Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tumekutana kwa nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, Juma Lokole pamoja na Juma Jux akiwa na mpenzi wake. Juma Lokole amemwomba Jux this time around asifanye mchezo kwa sababu alishakuwa na wanawake wengi sana, lakini hatupati hata katoto basi. Yani Jux alishakuwa na Vanessa Mdee, amedumu sana na Vanessa Mdee miaka miaka miaka, baadaye wakawa wameachana. Jux akawa na mwanamke mwingine, hivyo hivyo wakaachana pasipokuwa na mtoto. Jux tena mara kasikika yuko na Paula, hivyo masija tu iliishia wapi, yakawa ameishia pale. Lakini sasa hivi pia Jux yupo na huyu hapa mwanadada anaitwa Karen, ambaye mdada ambaye wanamsema kwamba anafanana na Vanessa Mdee kimuonekano, hadi swags zinataka kufanana kama za mwanadada Vanessa Mdee. Kwa hiyo Juma Jux bana anaomba Juma mwenzie ambaye ni Juma Lokole, yeye anasema kwamba jamani, kaka yetu tunaomba ufanye juu chini, fanya juu chini, sisi ndugu zako tunakuomba utupatie mtoto. Wasanii wa kike wengi sasa hivi wana watoto, lakini pia wasanii wa kiume wengi wana watoto. Juma Jux labda atakuwa na mtoto ambaye sisi hatumjui yuko wapi hivyo, ambaye hatumjui mtoto wake yuko wapi, lakini wengi tunaamini kwamba Juma Jux kwa sababu hajawahi kuposti kwamba ana mtoto, tunaamini hana mtoto. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Juma Jux yeye afanya juu chini uweze kupata mtoto. Juma Lokole hapa ameweza kuposti video ya Juma Jux akiwa na mpenzi wake. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, hapo tuone pia aliandika nini Juma Lokole akimuomba Juma mwenzie afanye juu chini atuletee mtoto. Kama tuko kuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba Fatuma, naomba umfikishie ujumbe shemeji kuwa ndugu wa mme tunataka mtoto basi. Hakuna kutumia vitu vyetu bure, tunachotaka sisi ni mtoto. Fatuma, naomba mwambie shemeji kuwa ndugu wa mme tunataka mtoto basi. Sio unatumia vitu vya mwanaume, unatumia vitu vya mwanaume, unakula maisha, anakupeleka vacation, anakupeleka kila sehemu, lakini kuleta mtoto hautaki. Kwa Juma mwenzie, ndugu yake na Juma Jux, Juma Lokole, lakini ameomba ndugu kama ndugu wa mme wanataka mtoto. Juma Lokole ndo wale mashemeji ambao ukiona mke wa kakako au mke wa mdogo wako amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, basi mnaanza kumtukana mwanamke bila kujua huenda hata pia ndugu yako anaweza kuwa na tatizo, anashindwa ana mbegu za kiume lakini haziwezi kubebesha mimba. Sayansi jamani, kidogo lazima muende kisayansi zaidi muweze kujua mambo yamekakaje. Unasema kwamba umeanza kujisogeza na huku akiachika upite mtaani na kispika, si ndio? Unasema kwamba unaumwa wewe Juma Lokole. Unasema huyu mbona huyu dada wa nyuma anajilazimisha kidogo amchum Jux. Sema Jux alivyoibugia hiyo sigara, sasa nimeogopa kwa kweli, hadi nimemuogopa. Wanasema kwamba si ukazae na wewe Juma Lokole kama unaona anachelewa, maana mtoto anatoa Mwenyezi Mungu. Wewe si wa kumwambia mtu azae kama Mwenyezi Mungu hajamua. Wasema ako kadada mbona sijakapenda eti. Wanasema kwamba mpe mimba sasa kama ukweli yasije kutokea kama yakina Vanessa Mane. V Mane, V kama V asivyo ipo kwa Rotimi na watoto wawili juu. Wasema shoga yangu wa kule nyuma sasa jamani. Wasema hii couple naipenda sana kwa kweli. Juma Jux naomba ufanye juu chini mambo yawe fresh kabisa. Usitake tena utucheleweshe sisi ndugu zako. Tunataka ufanye juu chini mimba ipatikane. Wasema msusi wa kujitegemea. Okay, wadada wasema kwamba Juma hata kama ni utani sisi, this is not nice. Yaani unavuka mipaka, unaweza kuwa unatania but Hii sio nzuri wala sio utani. Wanasema kwamba huyo Fatuma mbaya mwenzangu, hapana, siwezi vumilia. Dada usizae, unaweza zaa mtoto alafu afanane na shangazi yako. Wanasema kwamba ila da Fatuma kama kafanana na Dazuena hivi, wanasema namuonea huruma kwa kweli. Wanasema kuna mdada alijichora African Boy kwenye maungo yake, sijui ana hali gani, kama alijichemsha supu hivi. Anyway, wifi akitotoa katoto litakuwa lizuri sana, maana mwanaume ni mzuri pia na yeye wifi yetu ni mzuri pia hivyo hivyo. Wasema huyu naye sio muda mrefu atakimbia. Kaka zetu siku hizi nguvu marengenya. Wasema kwamba akiachika utembee na kispika cha kuuzia dawa ya mende, unaweza kuambia kwamba ameachwa. Usema ushaanza tena mambo yako ya kipumbafu. Usema ndugu yenu hazai, muulize Vanessa, sijui alizibeba anazibebaga tu aende akajifunze kwa Rotimi. Yani ustaa wake hana hata mtoto wa kusingiziwa. Wasema huyu dada wa nyuma mbona kama anaiforce video. Wasema ni bora tu asipeane mimba kama hana future. Kwani Nasibu si anawapa mimba alafu anawatelekeza. Yani kikweli mimi nachukiaga mwanaume wa hivyo. Wasema kwamba mwacheni Jux, atawapata watoto kwa wakati wake jamani, mwacheni ale ujana kwanza. Msilazimishe mambo yawe kama mnavyotaka ninyi. Huyu asema kwamba ila kwa nini Juma Jux na yeye inanuma sana na video zako ninazo. Sasa fanya funyo ni kuwekee video ambazo Juma Jux anafanya mambo ya ajabu. Wanasema kwamba njoo hapa na kuita Juma Lokole mfunde Juma Jux, umwelekeze maparachichi yapo ya kula ili apate nguvu, apate na mtoto pia. Juma Jux tunakuomba basi fanya juu chini utupatie kakijana. Tumechoka, tumechoka kwa kweli. Hatutaki mbambamba, tunataka mtoto. Ndugu wa Juma Jux wamechachamaa kweli kweli. Wasema Juma Lokole, hemu acha kielele basi, hayakuhusu, hayakuhusu wewe. Hayakuhusu kabisa. Pambana na hali yako. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake, si lazima azae. Kwani umeambiwa kwamba asipozaa hawi binadamu? Kwamba asipozaa hatakuwa binadamu. Hemu acha basi hizo mambo zako. Acha kabisa Juma Lokole, usiingilie maisha ya watu, wala haipendezi kabisa, na kuomba achana nazo hizi mambo. Sasa kama Juma Lokole, kwani wewe una mtoto? Kama una mtoto wewe inatosha, wengine waache wabaki hivyo hivyo. Ukibahatika wewe kupata mtoto inatosha, kwa wengine unayacha yanaendelea hivyo hivyo. Maisha yenyewe mafupi, unajirundikia watoto wa nini kwa mfano? Mwache Jux wetu aenjoy maisha, ale bata. Mambo mengine ya kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki baada ya Juma Lokole kwa amepost hiyo video ya Juma Jux na akamwambia kwamba tunataka mtoto, tunataka mtoto. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Manake unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, hapo unakuwa umejihakikishia kabisa umeturn on notification. Kwa hiyo kile kinapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kupata taarifa zetu direct. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku.